Visa vya Wamarekani weusi kubaguliwa sana nchini Marekani vimekuwa vikishika kasi sana toka miaka na miaka hadi leo. Visa hivi bado vinaendelea, na juzi mambo yalipamba moto kweli kweli baada ya kuuawa Marekani mweusi ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la George, na watu waliingia barabarani wakaandamana na wakawa wanahitaji haki ipatikane dhidi ya mblaki mwenzao. Lakini leo nitakuletea kisa kingine ambacho kinamhusisha askari wa doria ambaye alikuwa ni mwanamke, naye aliingia katika matatizo makubwa kweli kweli ya kumuua Black America kwa madai ya kwamba alimuua kwa kummiminia risasi kwa kufikiri kwamba Marekani huyu mweusi ameingia kwenye nyumba yake. Kumbe kwa bahati mbaya askari huyu alichanganya chumba na kufikiri kwamba chumba alichoingia ndicho chumba chake, lakini ukweli ni kwamba aliingia chumba cha jirani yake, na alipofika humo ndani akammiminia risasi na kupoteza maisha. Na ukweli wa kisa hichi, basi ungana nami wala usiondoke. Kikubwa cha msingi, usisahau kusubscribe chaneli yetu ambayo inaitwa Bongo Leo. Lakini pia kama una maoni yoyote ya kunijenga, basi usisite kuandika komenti yako hapo chini. Kisa hichi kilitokea mwaka 2018, ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 9. Kinamhusisha askari mmoja wa doria Marekani mjini Dallas anayeitwa Amber Guyger. Alipokuwa akirudi nyumbani katika shughuli zake za doria kama askari, kwa bahati mbaya anapoingia ndani alichanganya kwenye nyumba za apartment. Najua watu tunafahamu nyumba za apartment ni nyumba ambazo zinafanana kwa kila kitu. Kwa hiyo askari huyu Guyger alichanganya chumba na kuingia chumba cha mtu mwingine, na alipoingia kwenye chumba hicho akakutana na mtu amekaa kitandani kwake huku akila ice cream, na mtu huyu alifahamika kwa jina la Botham Jean ambaye inakadiriwa kuwa na umri wa miaka 26. Kwa maamuzi ya haraka haraka, askari Amber alichukua bastola yake na kumpiga kifuani. Yeye alichoamini kwamba mtu huyu ameingia ndani kwake bila taarifa, hivyo aliamini Botham ni mhalifu. Lakini baada ya muda kuwasha taa akagundua kwamba chumba alichoingia si chumba chake, bali ameingia chumba cha jirani. Lakini jambo la kwanza alilolifanya askari huyo baada ya kugundua amempiga risasi mtu asiye sahihi na sehemu isiyo sahihi, alichukua simu yake akapiga 911 kwa ajili ya kuomba msaada kwa kile kitu ambacho kimetokea. Mara moja askari walifika wakafanya uchunguzi na ikaaminika kweli kwa maelezo aliyoyatoa askari Amber ni maelezo ambayo yana ukweli na hayana tatizo lolote. Lakini baada ya muda kesi yake haikusikilizwa na kesi ikabaki kama faili. Hiyo haikuwaridhisha watu wengi mtaani, hususan familia ya Jean. Wakaingia mtaani wakaandamana, wakawa wanahitaji haki itendeke kwa ndugu yao ambaye ameuawa bila sababu, na mbaya zaidi ameuawa nyumbani kwake na tena chumbani mwake. Kesi ikaunguruma zaidi ya mwaka mzima, lakini ilipofika tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2019, mahakama ikaamuru kwamba kwa kosa alilolifanya Amber ana kila sababu ya kuhukumiwa jela kwa miaka 10. Japo mawakili wa Amber walisimama kidedea sana, wakamtetea vile kadri wawezavyo, lakini kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo zipo nchini Marekani, Amber alijikutwa yupo na kosa la mauaji, hivyo alilazimika kwenda jela kwa miaka 10. Na hivi sasa ambavyo tunazungumza, Amber anatumikia kifungo chake gerezani, na hivi sasa ameshamaliza mwaka mmoja gerezani na imebaki miaka 9 kurudi uraiani. Ukweli ni kwamba bahati mbaya wala haina mwenyewe. Asante kwa kutazama, asante kwa kusikiliza.